Wakuu wa mikoa wote, serikali yote, mama mwenyewe yupo nyuma ya Harmonize. Utamdhulumu lake wewe, una akili? Mama Samia mwenyewe yuko nyuma ya Harmonize.
Mama wote.
Napenda kifua cha Harmonize. Mchezo nini? Anamuelewa kwamba huyu ndugu yangu, kijana wangu, analipaisha taifa, anaisupport nchi, au sio bana? Na kuna mambo kibao ya mama Harmonize yupo. Utamshika yule mtoto. Wasafi wamemshinda kipindi cha Magufuli, sio kila kumpoteza. Na bila jiona ashapotea mtoto wa watu. Sema tu mwenyewe anapenda kusubutu na mwenyewe yule kiburi, jeuri, anamjua Mwambino vizuri, nipige wapi, nimtoe wapi, mganga wake yuko wapi, mchawi wake yuko wapi. Mwambino akatulia. Anajua huyu nikimchokonoa chokonoa atakuja kuongea mambo ya siri ya ndani ya carpet. Si unajua? Ndio maana sasa hivi Mwambino kafunga bakuli, amemwachia chimama au chibaba na Baba Levo wamtukane. Na kuna dada mmoja sasa hivi anakuja kuja Mneri nani sijui Mneri nani sijui. Yaani ananunulia watu ma PC huko, simu kubwa kubwa kumchafua Harmonize. Why? Imba mziki, mziki kama umeisha pita hivi. Sasa mtoto ametoa msingo ngoma moja tu mpaka sasa hivi. Inasumbua mjini hapo. Jana ngoma tatu hiyo dada yako. Nani Mwambino? Ziko wapi? Ngoma moja tu ya msingo rafiki yangu imetoboa Nigeria huko wapi, huko Asia huko wapi, huko sijui Dubai wapi sijui huko.
Tunaisha pale pale kuna video yake.
Mipisi kali yenye inacheza yani. Afya anazichukua zile pale anazipost.
Kuna video yake au kwamba tunaisha pale.
Ngoma ile kubwa. Na nilishawaambia toka mwaka jana, huu mwaka kama hujaenda kozi, nenda kozi. Hapa sasa hivi Harmonize anamwaga mayai tu. Hataki mambo. Sasa hivi tunatafuta muziki wa mbele. Hapa tunaona hapa mjini hapa Afrika Mashariki hapa tumeshamaliza shughuli. Kuna watu wanataka watuelewe huko nje. Ndio maana tumebadilisha muziki. Ndio maana kama ulimsikiza huyu msanii wa Bongo Movie wanamuita nani?
Duma
Wanamuita nani huyu? Huyu nimemsahau, nitamtaja jina lake. Anakwambia Harmonize sasa hivi kabadilika. Hii nyimbo aliyoimba huu muziki sio wa kwetu. Unaona kabisa huyu mtu ameimprove kiasi gani. Yaani ameimba ngoma ambazo sisi hapa kwetu hamna ngoma kama hizi. Yaani hizi ni idea na hizi ngoma za mbele kabisa. Kwa hiyo maana yake huyu anautafuta muziki wa sehemu nyingine. Kibongo bongo hapa ameshamaliza.
anaiga wa South.
Wapi? Kuna sauti pale?
Sema piano fulani.
Sasa ile ngoma ukisikiliza jamangu. Kuna South Africa pale. Mule mwenzako amefanyaje unajua? Wanasema amedokoa dokoa. Doko doko doko. Unajua ubunifu ule? Ubunifu lazima udokoe hapo, udokoe hapo, udokoe hapo, udokoe hapo, unachanganya kitu kimoja kinakuwa kitu kizuri. Ndio ile ya msingo. Hebu sikiza tu ile ngoma jamaa yangu. Umekaa chumbani fungulia sabufu. Sikiza ile ngoma. Isikilize ile ngoma. Yaani usikilize ile ngoma. Utajua watu wamekasirika kiasi gani. Nyimbo moja tu. Mwambino katoa nyimbo tatu. Tatu. Miezi mitatu nyimbo tatu.
Mzee wa mauzo.
Sura.
Huu mwaka amesema mtamko.
Wewe uliona ameenda kwenye show ya nani pale?
Ya Chris Brown.
Ulikiona pale kama kweli wewe mdadisi. Mwambino naomba picha.
Chris ni mtu mkubwa sana.
Mwambino unaomba picha Mwambino. Ah, sio kweli. Yaani bwana kae kwenye kiti nile bia mimi nipite hivi.
Chris Brown yule. Role model wake ujue.
Yule modo wake nani?
Diamond.
Alafu sikiza, acha kuchanganya maji na togwa wewe. Wewe vipi? Yaani mambo ya Chris Brown na Mwambino wapi na wapi? Alimwambia collab tu ampe milioni 700, kapita hivi. Hapo hamna video. Milioni 700 tu collab na yule mjinga jeuri, yaani milioni 700 tu collab. Video bado. Sasa mfilisi Mwambino wetu hapa mjini Astambe. Bora ulivyobaki hivyo jamaa yangu, tutambie hivyo. Hawa watu wakitaka kufilisi tukumbe mapema.
Ila Yesu anaweza kutoa.
Nani?
Yeye.
Na hata mimi mwenyewe Harmonize siwezi kumwambia tu milioni 700 mpe Chris Brown. Yeye amekuwa nani? Yeye mpuuzi ni? Tutapiga show na Burna Boy, Wizkid watakuja wenyewe. Kwa sababu ukipiga show na Bana, yani ukipiga collab na Burna Boy akina Wizkid akina Davido hao wale wanakuja wenyewe. Wale wale wewe watafute.
Na vitu mbona ameua fresh tu.
Wapi? Hiyo Davido utakumfanisha na wasanii wetu hapa. Oya, sikiliza hizo Marekani hizo. Wa Nigeria muziki wao watakuwa kufuatana na Marekani sasa hivi. Umeelewa sijui? Na ndoto yao wameshafanikiwa. Wa Marekani wanaomba collab na wa Nigeria. Dunia nzima sasa hivi wanaisikiza Nigeria wanachokifanya. Tofauti na zamani, dunia nzima wanasikiza Marekani wanachokifanya. Kwa hiyo muziki umebadilika ndugu yangu. Kama muziki wa Marekani umemezwa na Nigeria. Mwambie ni nani? Usimezwe na watoto wengine wanajua muziki hapa ndani. Akina Mario.
Akina Harmonize, akina Rayvanny.
Watu wengi hawakulalamika Diamond kwenda kumshangaa Chris Brown, ila walishangaa sana tiketi aliyokata. Wanasema amekata tiketi loko.
Unaona amekaa chini pale, wanaume amekaa juu. Amekaa juu kabisa kule, anaona chini kama kuku. Baba, chukua hii. Ukipata tamba mchini hapa hapa. Nchi za watu jamaa wangu kuna wanaume. Na hao wanaume huko wanaonekana wachumba tu. Wewe toke hapo katambe mbele. Huyo Chris Brown kule mbele anaonekana mchumba tu. Kwa wanaume wenye vyao. Na yeye wala akanyagi hizo sehemu. Sio unanielewa? Yeye ameenda pale sijui hata VIP pale sijui ameenda tiketi ya kawaida tu pale.
Ameenda kujifunza. Ameenda kujifunza.
Kujifunza nini? Cha kujifunza hapa ni zaidi kujizalilisha tu. Mbosso amekula za uso Marekani. Wewe nao umekula za uso. Zuchu naye kala za uso kule. Sema jamaa yangu na mwenye huruma sana. Endelea jamaa yangu. Kuna pia nyingine. Mimi naona kama ile. Mbosso Marekani kasa za uso anasema amepata ajali. Hivi wewe Marekani unapata ajali? Askari unapiga nao picha. Wewe umepata ajali Marekani, askari unapiga nao picha, mpuuzi nini wewe? Askari gani wa Marekani wewe upate ajali upige naye picha? Kwa nafika sana Marekani kama askari wetu. Ha?
Kwa
Ajali gani ulioipata wewe Marekani, gari imeumia vile, afu askari uko pale unapiga nao picha unasema nimepata ajali Marekani, nimepata ajali Marekani, nimepata ajali.
ilitoka tai.
Wewe bwana ushachezea za uso, pita hivi. Zuchu kashachezea za uso, pita hivi. Ndio maana nilimshauri mwambie na watu angeacha kwanza Afrika Mashariki, West West, Asia Asia ndio wapeleke huko. Marekani akasikia, yani Marekani, yani mzungu acheze shetani kapita. Ah, shetani amepita, si ndio? Ah, tuimbishane hapa hapa jamangu. Hapa tutaruka mpaka juu ya mbingu. Sio Marekani. Marekani hawezi kukuelewa. Slang kidogo, Kiswahili kidogo, slang kidogo, Kiswahili kidogo ndio utaeleweka. Kwa sababu sina Afrika kule nao wanaishi. Sasa unaimba Kiswahili kwa Afrika wengine kule Kiswahili hawajui. Hawa Nigeria wanajaza viwanja wa Nigeria dunia mzima wapo kama Brazil. Alafu lugha yao inasikika. Sio unanielewa? Si tuimbe hivi hivi.
Tukutane Moshi baadaye.
Tuimbe hivi Zuena Zuena. Maana sijui nini, sijui Single Daddy, sijui. Maana sijui ya hapa hapa tusumbuane. Mbele huko tuachie wenyewe. Sisi bado. Na Harmonize aliongea hapa mara mwisho. Sawa.
Sasa inabidi uende ukajaribu kama hivyo unajifunza.
Na ndio maana Harmonize aliwashauri mara mwisho akamwona mjinga. Harmonize aliongea hivi. Wasanii wenzangu, huko tunakojilinganisha na wenzetu huko sisi bado. Tunatoka tutoe ngoma zinazoeleweka. Na muziki wetu ulivyofika huko tutafika tu. Tusipende kuforce.
Sasa mbona yeye atoe hizo ngoma zinazoeleweka kipindi anawashauri wenzake?
Wewe vipi wewe?
Kwa sababu nakumbuka Harmonize naye alienda Marekani na Ibraah, baadaye akamrudisha Ibraah akabakia peke yake na Mjerumani kule.
Kwani ngoma za Harmonize zinasikika wapi? Nenda Nigeria hapo. Hii unaona ya Msingo hii? Producer wa kwanza Nigeria anapiga ngoma ya Msingo, wewe unafahamu? Yaani producer mkubwa Nigeria.
Nazungumzia Marekani sasa.
Nigeria ni wapi jamangu? Nigeria mbele hiyo. Wewe ukishafanya kazi na Wizkid unajua kabisa Chris Brown huyu anakuja. Wewe vipi? Sasa wewe unataka uende moja kwa moja kwa Chris Brown wakati Wizkid umemwacha hapo utapiga vipi?
Ila Monde si ana collab na Wizkid.
Eh?
Si ana collab na Wizkid Monde.
Iko wapi?
Walienda kushoot Zanzibar kule, kwa nakumbuka watu walijaa chini.
Wewe ndio ulishoot. Wewe ndio ulishoot.
Walikuwa wanatuonyesha vipande vya video.
Haja kumletea sifa huyo.
Alivyokuja Wasafi Festival.
Bana wewe hana nyimbo na Wizkid. Na hana hiyo hela. Tatizo lake roho kubwa. Ndio maana unaweza kama mletea roho kubwa. Mbona Harmonize underground tu akaenda kupiga show na bana? Na ile ngoma sio ya Harmonize, na ile ngoma sio ya team. Kipindi kile wa live, yani Wasafi mkataba wao unaongea hivi. 100%, 60% ya Mwambino, 40 ya kwako. Na kila baada ya mwaka mmoja nyimbo zako ni hizi mbili. Harmonize akasema sawa, akajichanga kwa sababu aliona ndani huko kashamaliza. Akajichanga, akamtaka bana. Bana kaitika. Na yeye Mwambino kaa ndani. Ile ngoma ilikuwa kwake na ndio maana mpaka kuna ile na kwa Ngwalo. Unaona kwa Ngwalo? Kwa Ngwalo unajua collab toka kwa nani mule ndani? Unakumbuka nilikwambia Davido. Ya Davido alikuwa Spain. Sawa bana. Akamwambia na TZ dogo, mimi kutoka huku tutakuja kuingiza sauti tutapita hivi. Baba, Harmonize amekuja hapa ameonyesha mdundo Mwambino, Mwambino anambia wewe sikiliza wewe mimi napita afu nakanyaga humu. Huyu mbona mchumba tu. Na kweli Mwambino kakanyaga mle ndani. Ngoma si ile pale miti.
Ndio maana wengine wanasema hamna ngoma yenye viewers nyingi ya Harmonize kama yeye ambaye